We maximize your potential.
Aje naitoga G Glory Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma ya kamera niko na Brother G, lakini pia niko na Dogo Zuu. Tuna Malkia kwa kifupi. Tunapiga story kuhusiana na swala zima la Mr. Gave. Lakini pia bwana natamani kumuuliza baadhi ya maswali. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, una like, una comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho nakipata wewe. Malkia Zuu, mambo vipi?
Be, safi, tuko poa.
Uko vizuri? Pole kwa msiba.
Asante, tushapoa.
Lakini pia pole kwa misiba yote miwili, maana tumepata misiba yote miwili kwa wakati mmoja.
Yeah, tushapoa.
Ulipokeaje misiba yote miwili?
Ah, simanzi nyingi tuna huzuni mwingi sana. Ndio.
Tukianza kuzungumzia msiba wa Mr. Gave, maana ndo msiba wa kwanza. Uliupokeaje wewe kama malkia, lakini pia mtu wake wa karibu, maana kuna kipindi mlikuwa wote?
Ndio, nadhani msiba wa kakaangu, sijui niseme kakaangu, niseme shemeji yangu, ni msiba ambao umetushtua kwanza. Kwa tulikuwa hatuamini, yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwa muda ule. Simu ziliita sana, tuliwatafuta watu sana wa karibu yake sana kule Kongo ili tupate uhakika kama ni kweli, yaani ilikuwa haiaminiki, lakini kumbe taarifa zilikuwa ni za ukweli.
Kama ni kweli.
Kuna muda nilidhani ni kiki, yaani kuna muda nitamani basi iwe kiki, lakini kuja kugundua ni taarifa za ukweli, ndugu yetu ametuacha kabisa yani.
Okay.
So hakuna ambaye alipokea vizuri. Ndio.
Lakini pia amefariki akiwa kijana mdogo sana, na tunavyojua sisi tasnia inahitaji vijana kama hawa. Nyinyi kama wanasanaa mnahisi mmepoteza nini?
Kwanza tumepoteza legend wa mziki wa Kibembe kwa sababu Mr. Gave hajaanza leo. Mimi nimeanza kumjua Mr. Gave ni sijui nilikuwa na miaka 10, 11 hivi ndio nimeanza kumjua Mr. Gave na mpaka leo yupo. Kwa hiyo ni legend wa mziki wa Kibembe. So tumempoteza, ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya Kibembe, kwenye mziki wetu wa Bembe to the World. Tumempoteza mtu mkubwa, mtu legend, tena msanii wa zamani, afu ni wa zamani na mpaka leo bado anaishi. So sio kwamba alifanya zamani akaacha, yani alifanya zamani na mpaka leo tulimshabikia na mpaka leo tumeungana naye kwenye game, tuko pamoja, tunaendelea kutafuta Bembe to the World. So tumempoteza mtu mkubwa sana katika game yetu sana ya.
Okay. Lakini pia ni kijana, wewe kama kijana umeona kijana ameteketea kama hivyo, una neno gani la kuzungumza?
Mungu tu ampokee, ampunguzie adhabu ya kaburi, amlaze tu mahali pema peponi. Hilo ndio neno ambalo naweza nikamwombea hata kwa Mwenyezi Mungu, hivyo tu.
Ushauri pia kwa vijana wenzako, maana tumepoteza nguvu kazi ya taifa.
Yaani ushauri tu kwanza tujipe pole sisi kama sisi vijana, wasanii, ndugu, jamaa na marafiki, tujipe pole kwanza ya. Na tena Mungu ametoa na ametoa, tuwezi tukapingana na imeandikwa kufa tutakufa. So ipo hivyo kwa machache, ndo hayo ndo machache yangu.
Okay. Mwimbo wa mwisho wa Mr. Gave alioimba na mume wako ni kama vile ulikuwa unamkaribisha kwenye hili tukio, au wewe unaonaje?
Bigi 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 ni aje? Bigi bigi ni aje?
Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ndio ngoma yake ya mwisho, alafu ni wimbo ambao umezungumzia vitu kama hivi, yani ni wimbo ambao umezungumzia maisha, dunia, unafiki, wivu, watu ambao hawapendi mtu apate. Yani ni wimbo ambao unazungumzia vitu kama hivyo, so ipo hivyo.
Labda wewe pengine unahisi alikuwa anajua vita ambayo anapigana nayo.
Tuseme labda, lakini pia hakuna mtu ambaye anajua kama anakaribia kufa. So labda aliimba kwa sababu tu ni vitu ambavyo vinatokea kwa binadamu na ndo dunia sasa hivi.
Okay.
Lakini kumbe maskini ya Mungu, ile ndo ilikuwa safari yake. Ndio.
Kwenye Nyarugusu tumeona wasanii na pia wanasanaa wote wamekusanyika mahali pamoja kwa ajili ya kumuenzi, kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu Mr. Gave. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje muungano wa wanasanaa?
Hii ni kawaida na hatuwezi kosa kukutana kwa kumuaga au kumuenzi. Kwa ninavyojua nani wasanii wa Nyarugusu. Hii sio kwake tu, tunafanya hivi kwa kila mwana sanaa wetu anapopata msiba au anapotuacha, lazima tukutane kama hivi tumuenzi kupitia hata nyimbo au kukutana kwenye misiba. Ndio.
Labda kitu gani kingine cha mwisho unaweza ukawaambia watazamaji wa Michael Bella Media, lakini pia watu walioguswa na huu msiba?
Cha kuambia wote ni pole tu, na mimi pia najipa pole, maana wote najua ni msiba ambao umetuumiza, umegusa watu wengi sana. Yeah, so tuwape pole tu watu wote, na sisi pia tunajipa pole kama hivyo ya.
Mi sina la ziada, nadhani nimemsikia Malkia alivyozungumza. Naitwa G Glory Regina, nyuma kamera niko na Brother G. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia share kwa wapendao, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Thank you. Bye.
Bella Media, we maximize your potential.